Mkiwa wazuri wenyewe mnasema sisi ligi yetu ni nzuri, ligi yetu na mvuto, afu kwenye uwanja wa kimataifa hamuonekani, sio kipimo sahihi cha maendeleo. Lazima ujipime na mwenzio, jirani yako, ndipo useme kuna maendeleo. Sasa sisi hapa Tanzania tumepata heshima. Ligi yetu ni ya tano kwa ubora barani Afrika, lakini ni ya pili kusini mwa jangwa la Sahara. Hicho ni kipimo kimoja. Lakini kipimo cha pili, katika Champions League nchi tatu tu barani Afrika zimefanikiwa kuingiza timu mbili kwenye makundi, ambazo ni Morocco, Misri na sisi Tanzania. Maana yake nini? Kwenye ngazi ya vilabu sisi wenzetu ni Morocco na Misri, au wengine wote sio wenzetu. Wanaweza wakatamani kujifananisha na sisi, lakini sio wenzetu. Sisi tumeingiza timu mbili, na unaona kwenye ukanda wa CECAFA huu tumepata heshima kubwa sana. Lakini heshima kubwa ambayo sasa tumeipata ni kwa timu zetu za taifa, na hiyo ndo jambo kubwa ambalo tulipenda tuongee na Watanzania leo. Sio timu ya taifa, timu za taifa. Siku ile wakati naongea nilisisitiza sana kwamba ni timu za taifa, lakini watu wameenda kuongea sana kama ni timu ya taifa, tena Taifa Stars. Mimi kama waziri mwenye dhamana siwezi kuiongelea sana Taifa Stars, naziongelea timu za taifa za michezo yote. Sasa ukija kwenye soka peke yake, kuna timu za taifa takribani 10, 6 kwa soka la wanaume, 4 kwa soka la wanawake. Kwa tunapoongelea soka tusipeleke mawazo yetu kwenye Taifa Stars, kwa sababu kwanza tulikuwa tunafanya ubaguzi, tunawabagua wanawake, na soka la wanawake ni sehemu ya soka letu, tena ndio lina mafanikio zaidi katika nchi yetu kuliko la wanaume. Wanawake wamecheza World Cup under 17 na wamefikia quarter final. Timu ya wanaume sisi hatujui kwenda World Cup, lakini bado tunaongelea sana Taifa Stars, Taifa Stars. Kipindi hiki ambacho soka la wanawake linakuwa zaidi, ukanda huu wa CECAFA tumedominate sisi. Tumeona Simba akicheza Champions League, Simba Queen, JKT Queen akicheza Champions League, na timu zetu nyingi za wanawake zikifanya vizuri. Sasa hivi tunatarajia timu ya wanawake ambayo imequalify AFCON, lakini nyingine iweze kuqualify Olympic. Tuna mechi moja na Botswana, tukiwaondoa tuko Olympic. Kwa hiyo kwenye soka peke yake tunaongea timu 10 za wanawake, za wanaume na wanawake. Lakini sio hiyo tu, tuna timu ya walemavu. Kwenye soka huko kuna timu ya walemavu, ile Tembo Warriors, inayo ilicheza World Cup ikafika robo, na safari wana mashindano tena. Sasa hiyo ukiweka timu ya walemavu sasa kwenda kwenye timu 11 za taifa kwenye soka peke yake. Lakini tuende kwenye michezo mingine, kuna mpira wa pete au tunaita netball. Juzi hapa imeshindwa kusafiri kwenda Botswana kwa sababu ya kukosa fedha, na ile ni timu ya taifa. Mwenye jukumu lile kuandaa timu na mambo yote ni vyama husika, lakini bado timu zile zinabeba nembo ya taifa. Wanakuja dakika za mwisho wanakuambia, Mheshimiwa Waziri, hatuna fedha. Na fedha ya serikali haitoki hivyo kama unaingiza mfukoni unaitoa hivyo. Lazima kwanza ipitishwe bungeni, iingie kwenye bajeti, ndio sasa wizara iweze kukupa. Kama mimi waziri sikuisoma kwenye bajeti kule, napata wapi? Naitoa wapi? Maana yake ni nini? Nitakwenda kudhulumu fedha ya madawa hospitalini tulete kwenye mpira. Watu watatuelewa? Hawezi kutuelewa.
Sasa hiyo mpira wa pete. Haya, mpira wa wavu kuna timu ya taifa na wala hatuziongelei. Mpira wa kikapu basketball kuna timu ya taifa. Na hapa kwenye mpira wa kikapu niseme tu, moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri ni Pazi kwenye basketball, na msemaji wa Pazi ni Baba Levo, ndio msemaji wa Pazi and is doing a great job kule Pazi. Lakini kuna mpira unaitwa baseball wanacheza na Marekani kule, na wengine softball. Juzi kama mliona kwenye picha na wengine mlikuwepo, mimi na balozi wa Marekani na balozi wa Japan pale Azania tulikwenda kufanya ufunguzi. Zile ni timu za baseball na softball, na wana timu za taifa ambayo timu yetu kwenye ukanda huu wa Afrika ni ya tano, ile ya baseball. Timu yetu ya taifa ni ya tano, lakini tuna cricket na pale Gymkhana kuna uwanja mzuri sana wa cricket, na mimi ni member pale, naona watu wanacheza cricket, na timu yetu ya cricket ni moja kati ya timu bora barani Afrika. Lakini pia tuna table tennis. Kuna timu ya table tennis inafanya vizuri sana. Kuna timu ya tennis, ile long tennis nayo ipo. Tuna badminton, tuna squash, tuna golf. Hivi juzi nimeona timu ya golf ya wanawake ya taifa imefanya vizuri sana. Kwenda Kigali ibidi waombe msaada, tukatafuta fedha kuwapa angalau tiketi, tukajibana bana kwenye kibajeti chao. Advantage wale wenzetu ni wachache, timu moja watu wanne, timu imekamilika. Ni rahisi kuwapa tiketi wakimbie Kigali hapa wakarudi. Lakini sio gofu tu, tuna baiskeli, tuna kuogelea, tuna ngumi, tuna darts, tuna riadha. Lakini riadha nayo imechamka sana. Kurusha mkuki nako ni riadha, kurusha tufe nako ni riadha, kuruka long jump ni riadha, kuruka high jump ni riadha, kuruka ule upondo ni riadha. Sasa hapa kwa haraka haraka hizi timu za taifa zinafika takriban 20. Hizo ni timu za taifa. Nalisema hili ili tuelewe, tutambue na tuthamini mzigo ambao uko mbele yetu. Sio mzigo wa serikali, ni mzigo wa Tanzania wote. Kuhudumia timu takribani 20 za taifa si jambo dogo, haiwezi kutegemea bajeti ya serikali pekee. Na hizi sasa ndio gharama za mafanikio. Huku nyuma, kabla ya Mheshimiwa Samia hajawa rais, hatujawahi kupata mafanikio ya namna hii. Lakini sasa kwa baraka za Mheshimiwa Rais na kwa kupenda kwake michezo na sisi wasaidizi wake, tunaona mafanikio yamekuwa mengi, lakini mafanikio yanakuja na gharama. Ukifanikiwa kununua gari ya kifahari, uwe tayari kuliwekea mafuta na matengenezo yake ya kifahari pia. Tumefanikiwa kwenye michezo, tuwe tayari kulipa gharama za mafanikio hizo, na moja kati ya gharama ni maandalizi. Na maandalizi yako yale ya kiufundi ambayo sisi hatutaki kuyaingilia, si jambo letu. Na nilisema hili kwa sababu kuna watu, nikiwepo mimi Damas, tunajiita watu wa mpira, na mimi ni mtu wa mpira, nimekuwa kwenye mpira zaidi ya miaka 20. Tunajiita watu wa mpira. Watu wa mpira tuna sifa moja, hatutaki watu wengine waingie. Yaani tunaamini kwamba sisi ndio sisi. Lakini kwa dunia leo mpira una mambo mengi sana. Mambo ya kiufundi yatataka watu wa mpira, nao si hatuingilie. TFF na benchi la ufundi wanaendelea. Kocha ameita wale wachezaji 53 wa mwanzo, si tuliwaona kwenye vyombo vya habari kama nyinyi, kwa sababu sio jambo letu kuingilia. Akateua wale 31 na sisi tuliwaona hivyo hivyo kama nyinyi tu. Amekuja kutoa 27, sisi tumewaona kama nyinyi.
Kwa sababu si jukumu letu kumchagulia kocha timu. Sisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba masuala nje ya kiufundi, masuala ya kifedha, masuala ya kidiplomasia, masuala ya hamasa tunayasimamia vizuri. Ndio maana timu ikisafiri balozi anaipokea kule, yani masuala ya kidiplomasia. Ndio maana timu ikisafiri mimi naikabidhi bendera. Hayo ni masuala ya kidiplomasia na ya kiserikali. Ndio maana tunahakikisha kwamba timu imepata tiketi, malazi, chakula na posho. Hilo ni jukumu letu. Sasa ni jukumu letu kwa timu zote hizi takriban 20. Mzigo umeshakuwa mkubwa. Tunahitaji kila Mtanzania ambaye mwenye mapenzi mema aweze kushiriki. Na kwenye hili sasa, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba ifanyike harambee ya kuchangisha fedha kusaidia timu zote hizi takriban 20. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi na wenzangu hapa wizarani kama wasaidizi wake, wajibu wetu ni kuyatekeleza. Ndio maana tumeyatekeleza, tukasema njia sahihi ni kuunda kamati itakayotusaidia kufanya hamasa ya kukusanya fedha, itakayotusaidia kuandaa hii harambee ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Ndipo tukasema sasa tuunde kamati. Kamati yenye watu 19. Tulitoa presi, mliona, na mijadala ikawa mingi sana. Mijadala mingi ilikuwa inakosoa kwamba kamati haina watu wa mpira. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, wakawa wanahoji uwepo wa baadhi ya watu kwenye kamati ile. Sasa hii ya watu wa mpira hii nimeshaijibu hii. Watu wa mpira wanaweza wakaenda TFF wakapeleka mawazo yao ya kimpira pale. Sisi tunachokitaka huku ni fedha. Kama kuna mtu anajiona kwamba ana uwezo wa kutukusanyia fedha kupitia kamati hii, sisi tunamkaribisha. Hata sasa mimi waziri mwenye dhamana nitamuingiza kwenye kamati, lakini atuthibitishie uwezo wake wa kukusanya fedha. Sasa kama wewe unaojua sana mpira, unawajua waganga wengi wa kienyeji, tuwapeleke kwenye ile timu ya taifa, hilo nenda TFF. Sisi hatushughuliki na hilo. Sisi tunashughulika na fedha. Tupate fedha ili timu hizi zote 20 za taifa. Sijasikia kelele kwenye timu zote isipokuwa kelele zimetoka kwenye soka, wadau wa soka. Lakini sisi ni zaidi ya soka. Sasa hili ni wajibu wadau wa soka. Ukiangalia kamati ile, kuna watu wawili ni wataalamu wa fedha, yaani wamesomea fedha na wanafanya kazi kwenye taasisi za kifedha kwa nafasi za juu kabisa. Sasa tunahitaji fedha. Ukiangalia kwenye kamati ile kuna watu wanne ni wafanyabiashara wakubwa. Yaani mfanyabiashara ambaye mwenyewe anaweza akachangia hata milioni 500 na anaweza akashawishi wenzie. Inawezekana tuwajue, nyinyi hamwajui, lakini sisi tumefanya utafiti wetu. Ukiangalia kwenye kamati ile kuna watu watatu ambao ni waandishi wa habari ambao hawana shaka kabisa kwenye uandishi wao wa habari za michezo na wana followers wa kutosha kwenye social media. Priska wa Clouds, Oscar Oscar pamoja na Jemedari Priska Kishamba. Hawa ni waandishi wa habari za michezo, sio za soka. Waandishi wa habari za michezo wanaendesha vipindi vya habari Za michezo na wana followers wakubwa kwenye social media. Lakini kuna wanamichezo, na katika wanamichezo football imependelewa sana. Tumemweka rais wa Yanga pale Engineer Hersi, tumemweka rais wa Simba Salim Try Again. Kwa hiyo katika wanamichezo wanne ambao tumewachagua kama wanamichezo, wawili wanatoka kwenye soka, lakini bado watu wa soka wanaona kama vile wameachwa. Mimi naamini katika nchi hii kama kweli unapenda mpira utakuwa Simba au Yanga. Mtu akikwambia eti mimi Mtibwa, huyo muongo, kuna kitu anaficha. Ni Simba au Yanga. Sasa akiwemo rais wa Simba na rais wa Yanga, maana tumewakilisha. Lakini wana michezo mingine tumezingatia ajenda pia. Beatrice Singano anafanya kazi Airtel, kwa hiyo atawakilisha makampuni ya simu, lakini ni mjumbe wa BMT. Sasa kama aliteuliwa, sio na mimi na watangulizi wangu kama mjumbe wa BMT, maana ni mwanamichezo huyo. Lakini Neema Msitha, nyinyi mnamfahamu, katibu mtendaji wa BMT, ni mwanamichezo, lakini sasa anawakilisha pia wanawake wote hawa. Kwa hiyo wanamichezo hapo, kwa maana wanamichezo wako wanne. Tusingeweza kujaza wanamichezo tupu hapa. Tuongelee technical issues, tunaongelea financial issues. Lakini kuna watu wa hamasa. Ili tuipate hiyo fedha tunahitaji watu wa hamasa. Na hapa ndipo watu walipokosea zaidi. Walizani hamasa ya watu kwenda uwanjani. Hapana, hamasa ya kupata fedha. Katika hapa tuna watu watano. Tuna Bongozozo, nyinyi mnamjua. Tayari ametukusanyia watu mpaka nje ya nchi wanatuchangia fedha. Tuna Mwijaku, tayari ametuletea makampuni makubwa matano na anatuchangia fedha. Lakini kuna Baba Levo ameshaleta makampuni 10 ambayo anatuchangia fedha. Na Mwijaku na Baba Levo amesema kesho, leo na kesho, kazi yao mguu kwa mguu Kariakoo kuchangisha watu. Sasa tujiulize jamani, kazi hii ningepewa mimi Damas ningeiweza? Tujiulize tu. Ya kupita mguu kwa mguu Kariakoo kuwachangisha watu kwa ajili ya national team tungeiweza? Lakini yuko Joti na Hamisi, au kazi yao ni kutumia media na social media kufikisha ujumbe kwa kutumia sanaa yao. Lakini niseme kitu kimoja. Jinsi ambavyo Watanzania tunachukulia mambo ni kama kwa dhana ya ubaguzi hivi, kwamba mimi nilistahili zaidi kuliko wewe. Mimi leo ni waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo. Sioni kama nilistahili zaidi kuwa waziri kuliko mtu yoyote Mtanzania yoyote. Imetokea bahati. Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais ameniona, amenipa uwaziri. Lakini naamini kuna Watanzania wengi wanastahili na pengine wana uwezo mkubwa kuliko mimi. Sasa inapotokea Mtanzania mmoja amepata uteuzi, ukisema yule hastahili, kwa nini hastahili? Kwa sababu katiba yetu ibara ya 13 mkaisome ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema binadamu wote ni sawa, usawa mbele ya sheria. Kama wote ni sawa, kwa nini wewe ujione fulani ni sawa zaidi kuliko fulani? Hapo tayari ujue una tatizo la kufikiri. Lakini jamii ya Kitanzania, hebu tuulizane, hivi imejaa watu wa mpira peke yake?
Hivi imejaa wasomi peke yake? Hivi imejaa wavaa suti tu na tai peke yake? Imejaa watu wa aina zote. Na ukiangalia kamati hii inawakilisha watu wa aina zote. Ukitaka wasomi hapa kuna wasomi kweli kweli. Yaani watu wamespecialize kwenye maeneo yao. Ukitaka wafanyabiashara, kuna wafanyabiashara hapo mpaka wanamiliki viwanda vikubwa. Ukitaka pande mbili za muungano, tuna uwakilishi toka pande zote za muungano. Ukitaka jinsia, kuna wanawake humo. Ukitaka watu wachekeshaji, wapo wachekeshaji humo. Tuliweka hii kamati iwakilishe watu wote walioko katika nchi, kwa sababu timu hizi sio za mtu mmoja au kikundi cha watu. Na sisi tunaamini kwenye harambee hii tunayokwenda sio kwa ajili ya matajiri. Ndio maana tumetoa account number, tumetoa namba za mitandao ya simu. Ukiweza kuchangia shilingi 100 sisi tunaipokea. Ukiweza kuchangia shilingi 500 sisi tunaipokea. Ukiweza kuchangia shilingi 1000 sisi tunaipokea. Naamini Watanzania wengi kutoka 10,000 kushuka chini tutapata Watanzania wengi zaidi kwenye kuchangia. Na hao ndio tunao target zaidi, kwa sababu timu ndiyo mali yao. Ile haki ya kuikosoa timu inatokana na wewe tayari unaona kwamba unaimiliki timu, na unaimiliki timu kama umechangia. Hata mchezaji akijua kwamba Watanzania wote wamechangia hawezi kufanya masiara uwanjani. Akijua kwamba mjomba wake kule kijijini naye amechangia, hawezi kufanya masiara uwanjani. Kwa hiyo hamasa hii ni njia nyingine ya uwajibikaji kwa wachezaji ili tuweze kuwa pamoja zaidi. Na kamati hii sio kamati kwa ajili ya AFCON hizi kama watu wanavyodhani. Hapana. Mwaka huu tuna matukio makubwa matano, angalau matano. Yatakayotokea baada ya Julai hatuyajui. Lakini kuanzia sasa mpaka Julai matukio makubwa matano. Nasema tukio baada ya Julai hatuyajui kwa sababu huwezi kujua. Utakuta Simba na Yanga wameingia finali ya Champions League. Tukiwa na tukio jingine kubwa hapa. Au wameingia nusu finali. Sasa kama timu moja inaingia nusu finali, sisi serikali tunakaaje pembeni? Shughuli ya mwanao si ya kwako bwana. Lazima tuingie. Lakini kuanzia sasa mpaka Julai tuna AFCON. Timu tayari imeshawasili San Pedro, mji ambao tutakuwa kundi letu F ndio lipo. Na kundi F ni Morocco, amekuwa wa kwanza kuwasili pale. Sisi tumekuwa wa pili. Tunamsubiri Zambia na DRC. Tuna All African Games, nayo inafanyika mwezi wa pili, mwezi wa tatu. All African Games. Na unajua All African Games sisi tunapeleka michezo 9. Michezo 9 manake ni timu 9 za taifa. Baada ya All African Games kuna Tembo Warriors nayo inashiriki. Baada ya Tembo Warriors tuna AFCON ya wanawake. Wanapenda kuita WAFCON, mimi sipendi hilo jina. Ni AFCON ya wanawake. So kama tunaita WAFCON basi ni wanaume tuite MAFCON. Si men. Kama wanaume tunaita AFCON na ile tuite AFCON. Ndio usawa wenyewe. Lakini tuna Olympic Paris. Mpaka sasa Olympic tuna uhakika wa timu 3. Hizo tuna uhakika nazo. Riadha, ngumi na soka la wanawake. Hizo tuna uhakika nazo. Itaongezeka nini kingine kwenye Olympic hatujui. Kwa hiyo maana yake Mbele ya macho yetu kuna hizo tano, lakini kwa performance ya netball, kwa performance ya softball na baseball, kwa performance ya golf, tutegemee chochote kitatokea hapa katikati. Ndio maana ya hii. Kwa kamati hii itakuwa inafanya kazi kwa mwaka mzima. Tusitegemee kwamba ni kamati ambayo inakufa baada ya siku ya AFCON. Hapana, kwa mwaka mzima. Na ndani ya mwaka huu mzima tutakuwa na matukio ya harambee manne. Katika kila robo tutafanya tukio moja. Hili ni ya robo ya kwanza, robo ya pili, robo ya tatu na ya nne tutafanya. Na hizi robo tatu tutapenda matukio haya tuyafanye nje ya Dar es Salaam, ili wenzetu nao walioko mikoani waweze kushiriki na waweze kuona ownership. Hivyo tunaomba wakuu wa mikoa ambao wanataka tukio linalofuata la harambee lifanyike mkoani kwao, basi kupitia TAMISEMI watuandikie. Sisi tutapokea yale maombi, tutaona mkoa gani unafaa. Na hii kamati sasa ndio itachakata yale maombi kusema sasa tunakwenda Katavi. Inawezekana hujui Katavi, lakini kupitia ile tukio utasema ala, kumbe kuna Katavi. Kwa hiyo matukio kamati hii watu wasizani kwamba ni kamati tu pap, hapana. Muda wake wa kwanza ni mwaka mzima, na endapo itampendeza Mheshimiwa Rais, basi anaweza akatoa maelekezo muda uendelee zaidi. Lakini kipindi hiki hatujafunga milango kwa wajumbe wengine kuingizwa kwenye kamati hii, kwa sababu uzuri wa kamati hii, hawa wajumbe hawalipwi posho, hawalipwi fedha yoyote, na wala hawasafiri kwenda Ivory Coast kama watu walivyodhani. Hii ni kamati ya kujitolea. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania anaona ana uwezo wa kujitolea na kuleta mchango kwenye kamati hii, basi aniandikie mimi Mheshimiwa Waziri, na tutawapa wataalamu wachakate, wakiona kweli ana uwezo huo na wanafaa, tutamuingiza kwenye kamati. Ila kamati haina posho, kamati haina malipo, wala kamati hii sio ya kusafiri kwenda Ivory Coast. Maana tukisema kamati ya kusafiri, tuna timu za taifa 20, sio tutakuwa tunasafiri kila siku. Hivyo unataka yule Sabi mkurugenzi wa NBC aache kazi yake ya kurugenzi pale anasafiri na timu za taifa? Ataweza? Unataka Beatrice Singano aache kazi yake ya maana kule Airtel? Unataka wafanyabiashara hawa akina Makanza, akina Mosha, akina Solaka, akina Raza waache biashara zao wasafiri na timu ya taifa? Inawezekana? Hawa ndio kaliba ya watu ambao tunao, na wala sio kamati ya kusafiri, wala sio kamati ya kulipwa fedha. Lakini mwenye uwezo na mwenye mapenzi thabiti na nchi yake tunamkaribisha atuletee maombi, tutaweza kuweka vizuri. Kwa hiyo msishangae katika siku za usoni mkaona majina yameongezeka. Lakini tunachoangalia sisi, nini mchango wako kwenye hili? Na umeona maeneo ambayo tumeyaweka hayo. Na kamati hizi zimegawanywa kwenye makundi mawili tu. Kamati ambayo inashughulikia fedha, sisi tunaita kamati ya maokoto hii, na kamati ambayo inashughulikia kuhamasisha watu kuchangia. Basi ni kamati hizo mbili tu. Sasa watu wengi wameongelea hamasa ya uwanjani. Hiko ni kitu kingine. Sisi tunatambua kupitia vyama vya michezo hivi, yani Chaneta, sio Riadha Tanzania, TFF, tayari wamekuwa na vikundi mbalimbali vya hamasa. Sisi hatujaviingilia hivyo vikundi, hatujavivunja wala hatuna mpango wa kuvivunja.
Lakini kuna Watanzania. Kamati hii moja kati ya jukumu lake ni kuangalia njia gani nzuri itawafaa ili Watanzania hao wataambiwa gharama za kwenda nchi X na timu ya kushangilia timu ya taifa ni hii, unaweza unalipa, unaambatana na timu. Sasa kazi hiyo itafanywa na hii kamati. Kwa hiyo vile vikundi vyote vya ushangiliaji ambavyo vipo na vitaendelea kuwepo ni ruksa. Ni ruksa. Kama Bongozozo huwa na kikundi chake anakuzunguka. Tayari ameshaunda kikundi kule na amepeleka bendera. Kikundi kile kipo. Na kuna vikundi vingi ambavyo vyama mbalimbali vimekuwa vikivitumia. Ruksa hivyo vyama vyote, kwa sababu ukisema uunde kikundi cha ushangiliaji, kuna wengine wanakwenda kushangilia kwa sababu anapenda football. Ukimpeleka kwenye tennis ataona sio kama umempeleka wapi hivi. Ukimpeleka kwenye golf asema sasa golf hii anataka kupiga ngoma kwenye golf. Kumbe golf ukiwa pale kwenye green uruhusiwi hata kuongea. Yeye anataka kupiga ngoma. Ndio maana nasema swala la ushangiliaji linabaki kwenye vyama husika, vyama vya michezo, na wao wataratibu namna bora ya ushangiliaji. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kikubwa zaidi ni kuwaomba tuendelee kusupport zoezi hili, na kesho ndio fainali yenyewe saa 12 jioni katika hoteli ya Johari Rotana hapa jijini Dar es Salaam, mtaa wa Sokoine, tutakuwa na shughuli hiyo ambapo kiukweli mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais. Atashiriki nasi kwa njia ya mtandao, lakini kumwakilisha pale mezani atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na sisi wengine tutakuwepo kama wapambe kusherehesha shughuli hiyo iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo niombe sana tuendeleze hamasa hii kupitia nyinyi waandishi wa habari ili tuweze kufanikisha jambo hili. Nawashukuru sana.